Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikufundishe jambo litakaloweza kusaidia. Kuna watu wanatamani siku ya Bwana. Kuna watu wanatamani mwisho wa dunia ufike. Kuna watu wanasubiri unyakuo. Kuna watu wanasubiri siku ile ya hukumu ifike. Lakini jiulize, umejiandaa? Umeshajitakasa? Umeshafua nguo zako? Kumbuka Yesu yupo anabisha mlango. Anahitaji mwanadamu amfungulie. Anahitaji mwanadamu atubu. Anahitaji mwanadamu aache maovu. Anahitaji mwanadamu aweze kutembea katika utakatifu. Maana maandiko yanasema, tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambapo hakuna mtu yeyote atakayeweza kuiona mbingu bila kuwa nao. Sasa kuna watu wanatamani siku ya Bwana, siku ya hukumu, siku ya unyakuo. Huenda wewe ni mtumishi, huenda wewe ni muumini na umeshajihesabia haki kama Farisayo kwamba mimi nafunga mara mbili kwa siku, mimi naomba sala ndefu, mimi natoa zaka yangu. Hayo huenda unayawaza au unahisi kwa kujiangalia kibinadamu unajihesabia haki. Sasa Yesu anasemaje kwa wale wanaotamani siku ya Bwana? Tusome kwenye kitabu cha Amos sura ya 8 mstari kuanzia mstari ule wa 18 mpaka wa 27. Alafu hapo ujifanyie tathmini uone, je, kweli siku ya Bwana wewe umeshajitengeneza? Maandiko yanasema, ole wenu ninyi mnaoitamani siku ya Bwana, kwani kuitamani siku ya Bwana ni giza wala si nuru. Ni kama mtu anayemkimbia simba akakutana na dubu, kwa sababu simba unaweza ukutane naye alafu asikumalize, lakini dubu huwa na wala wanadamu. Au aliingia katika nyumba akauegemeza mkono wake ukutani, alafu nyoka akamuuma. Mstari wa 20 anakwambiaje? Je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru? Naam, yenye giza sana wala haina mwanga. Kwa hiyo Yesu anatuambia siku yake itakuwa yenye giza sana wala haina mwanga. Kwa hiyo ole ni wa yule anayeitamani siku hiyo. Ndio maana lazima moyo wako uanze kutetemeka, uanze kujiosha, uanze kujisafisha, uanze kuacha maovu, uanze kulegeza nira zako, kamba, uonevu, udhalimu, uanze kuondoa. Inawezekana umewaajiri watu kwa muda mrefu na wadhulumu. Inawezekana umewaajiri watu ambao hauwapi haki yao. Inawezekana ni mtu ambaye unazini, unaiba, unasema uongo, unatamani, unatamaa, unahukumu, unawalaani watu wengine, ni mbea, unafuatilia taarifa mtandaoni na kuanza kuchangia na kushadidiza na kuhukumu ndani ya moyo wako. Kumbuka, hakuna utakatifu wote unaojengwa bila kutawala fikra zako kuacha uovu na mwili wako kuacha uovu. Wengi tunaweza tukwepe kuzini, lakini mawazo yetu ni mabaya, tuna tamaa mbaya, tuna hisia mbaya, tunawahukumu watu wengine, tunawaza mabaya. Hayo yote ni mambo yatakayo kuhukumu siku ya mwisho. Ndio maana Yesu akasema, angalia, si kile kimwingiacho mwanadamu ndio kimtiaye unajisi, bali kile kimtokacho. Maana kile kinachotoka ndani ya moyo, unaweza utoke uzinzi, inaweza iwe toke tamaa, unaweza utoke mawazo mabaya, unaweza itoke uasherati, unaweza itoke wizi, ulaghai, uongo, usengenyaji, ibada ya sanamu, machukizo. Ukiendelea kusoma mstari huu wa 21 anakwambia, mimi nazichukia sikukuu zenu. Hebu angalia, kuna vitu tunavifanya tunahisi ndo vinatupa kigezo. Na ukisoma neno hili la Amosi 5:18 mpaka 27, nenda kimbia, tukimaliza hapa soma kile kitabu cha Isaya sura ya kwanza kuanzia mstari ule wa 4 mpaka wa 20, utagundua ina maana ni yale yale ambayo Yesu anasema. Tena kimbia haraka, soma kile kitabu cha Isaya 59 mstari ule wa kwanza mpaka wa pili, utagundua ni nini ninachomaanisha ninapokufundisha hili. Mstari wa 21 anakwambia, mimi nazichukia sikukuu zenu Nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini. Naam, kuna watu wengine leo kwa sababu ya dini zao wameshajihesabia haki. Wengine kwa sababu wako kwenye dini za kirokore wameshajihesabia haki. Lakini dini kumbe walizonazo ni dini za uongo na za utapeli, wala hazifundishi injili ya kweli. Au wengine wana dini na wao wanahisi ndo zitawapeleka mbinguni. Ndugu, stuka. Dini itaishia hapa, jengo litabomolewa, lakini imani katika Kristo na kufata kile alichofundisha na kusema ndio kitakachoweza kukuokoa siku ya mwisho. Mstari wa 22, Amos 5:22 anasema, naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Lakini hukumu na itelemke kama maji, na haki kama maji makuu. Je, mliniletea sadaka dhabihu na sadaka jangwani muda wa miaka 40, enyi nyumba ya Israeli? Naam, mtamchukua Sikuthi mfalme wenu na Kiuni sanamu zenu, nyota za Mungu wenu mlizojifanyizia wenyewe. Kwa sababu hiyo nitawahamisha hali ya kufungwa, mwende mbali kupita Dameski, asema Bwana ambaye jina lake ni Mungu wa majeshi. Ninachokwambia rafiki yangu, tupo kwenye majira ya mwisho. Ninachokwambia rafiki yangu, tupo kwenye majira ya mwisho. Anza kujiosha, anza kujitakasa, anza kurudi kwenye matendo ya maisha yako. Mungu hashawishiki na sadaka. Mungu hashawishiki na maombi yako marefu. Mungu hashawishiki na kafara zako unazozitoa, sadaka, ng'ombe unazozipeleka. Mungu hashawishiki na dini yako. Mungu hashawishiki na makutano yako. Mungu anachoshawishika, soma Isaya 66 mstari wa 2. Moyo uliopondeka na kuvunjika, moyo unaotetemeka unaposikiliza neno la Mungu, moyo mnyonge, maskini wa roho, unayetamani kujua siri na maarifa yake Mungu. Soma pia Isaya 51. Tunaona Daudi anasema, kwa rudi kwenye misingi. Mungu hashawishiki na chochote, kwa sababu yeye ni Mungu wa miungu, ni Bwana wa mabwana. Fedha na dhahabu ni mali yake. Soma kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9. Kwa uwezo ukamshawishi Mungu na sadaka, huwezi ukamshawishi Mungu na maombi yako marefu. Mungu aweza akashawishika na dini yako. Anachoshawishika ni pale mtu anapotubu na kuacha uovu na kuanza kutenda mema na kutembea kwenye utakatifu. Maana maandiko yanasema, tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Bwana bila kuwa nao. Lakini ukisoma kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili, maandiko yanasemaje? Mkono wa Mungu haukupunguka ili usituokoe, na sikio lake si zito lisitusikie, ila maovu yetu yametufarakanisha naye. Lakini Isaya 1 mstari wa 4 mpaka 20 anakuambia, jioshe, jitakase, acha kutenda maovu, takeni hukumu kwa haki, wasaidie walioonewa. Alafu ukifanya hivyo, dhambi zako hata kama zilikuwa nyekundu kama nini, zitakuwa nyeupe. Anakuambia ukikubali na kutii utaokolewa, lakini ukikataa na kuasi utahukumiwa. Lakini tukimbie moja kwa moja kwenye kile kitabu cha Isaya 42 mstari wa 22. Anakuambia watu hawa ni watu waliofungwa, wamewekwa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye magereza, wala hakuna mtu aokoae. Sasa wale watu waliofungwa, lakini sauti inasikika inasema, lakini si Bwana aliyewaweka hawa watu, kwa sababu walikataa kumsikiliza, wakamwasi, wakaasi sheria yake. Mamilioni ya watu leo tunamtafuta Mungu kama hirizi. Mamilioni ya watu tunazunguka makanisa na makanisa kutafuta miujiza, kufukuza pepo, kupata unabii, lakini hakuna mtu anayempenda Mungu. Tunaendelea kuogelea dhambi, lakini tunataka mkono wa Mungu na sauti ya Mungu. Ni kama Ezekiel alivyotabiri, ni kama Isaya alivyotabiri, ni kama Jeremiah alivyotabiri kwamba kizazi hiki ni kizazi ambacho kinapenda kujua njia zangu, kinapenda kuzungumza kwa kinywa juu yangu, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Chunguza wewe, moyo wako uko karibu na Mungu? Unampenda kweli Mungu wa mbinguni?
Unampenda Baba? Unampenda Yesu Kristo Bwana wetu? Unampenda rafiki yetu Roho Mtakatifu? Au unawatafuta kama hirizi kwa sababu ya majanga unayopitia? Mwanadamu asiporudi kwenye upendo kwa Mungu akamtafuta kumtumia kama hirizi, hatoweza kumuona na hatoweza kuona mkono wa Bwana ukimsaidia. Naitwa Apostle Johannes John. Usikate tamaa, rudi kwenye misingi, piga magoti, nyenyekea mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, utaweza kuokolewa. I love you in Jesus name. Shalom.